Jana mashindano ya Mapinduzi mlikuwa na Feisal, sasa hivi hayupo. Ulikuwa shabiki wa Yanga lakini pia mkazi wa Zanzibar. Unadhani kutokuwepo kwa Feisal kwako wewe umejisikiaje na unadhani Feisal amekosea kitu gani hasa kuiacha Yanga katika mazingira yale?
Unajua bwana, ukiwa mchezaji, shelewa. Ukiwa mchezaji na ukiwa na performance nzuri, shelewa. Kwa hiyo unaweza ukachukua na timu yoyote, kwa sababu unapocheza mpira unacheza kwa ajili ya maslahi. Shelewa. Yanga pale katumikia, tunamshukuru vizuri pale, shelewa. Hatujataka labda atoke, shelewa, lakini ndo mambo tu imebidi atoke basi. Akatafuta riziki kwingine tena.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba pengine ametoka kwa namna ambavyo hamjapendezwa mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, kama kwa wadharau fulani hivi. Kwenu Zanzibar mlichukuliaje? Ni furaha kwenu au ni huzuni kwenu kwa Feisal kutoka pale?
Si furaha, ni huzuni kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mkubwa na ambaye tumemzoea. Kwa hiyo kutoka pale tena imekuwa tatizo na kidogo ileta mshtuko kidogo kwa mashabiki mpaka wanachama. Sasa unajua Feisal ni mchezaji ambaye anategemewa. Shelewa, ni mkubwa.
Wazanzibari mlichukuliaje sasa kwa ujumla?
Ndio tumechukulia tu hivyo kawaida, ndo kashaondoka. Sasa utachukulia vipi rafiki yangu?
Mchezo wa leo dhidi ya KMK mnadhani utakuwa mchezo wa aina gani, na hamu yenu kubwa sana kwa wachezaji ambao wapo nao sasa hivi Yanga, kombe mtabeba kweli?
Bwana, kwa mchezo wa leo nataka kuzungumzia mchezo wa leo kwanza. Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, utakuwa mchezo tafu kwa sababu wao wanataka matokeo na sisi tunataka matokeo, ushaelewa. Ni mchezo utakuwa mgumu, utakuwa mgumu kiwastani tu, lakini kifupi ni kupambana. Umeona? Wale wanataka kombe na wale wanataka kombe. Kwa kifupi ni kupambana. Mpira dakika 90. Mpira dakika 90 basi. Siwezi kuzungumzia mara mara hivi itakuwa hivi. Siku zote mpaka nasema haijaishi umekutana timu gani, haijaishi timu gani, lakini mpira ni dakika 90. Zikishatimia 90 bwana, hapo ndo utajua kwamba huyu hapa kavuna hivi, kavuna hivi fresh.
Kuna muda nilikuona upo na mshabiki wa Simba bwana, mlikuwa mnataniana vitu gani?
Mambo yanaendelea. Yupo.
Mnacheka cheka tu.
Najua bwana jana kachezea ndoige jana.
Ndio ya Mandonga.
Jana kachezea ndoige jana mwenzangu. Si unajua jana Simba kaingia kwa kujiamini. Alafu japo kwa anasema mara kikosi B mara hivi, lakini jana wamemnyosha. Mlandege rafiki yangu, timu nzuri. Yeah.
Mwenzako anajiteteaje sasa?
Hapana la kujitetea kwa sababu hapo tena arudi tu. Najua kuna game moja atacheza na anaweza kashinda, kuna game atacheza kukamilisha, kumalizia, kisha atarudi zake.
Lakini hata kama akishinda hataenda popote wewe.
Hata enda popote, hata enda popote. Shughuli ndio ishakwisha hiyo.
Ana hasira na Yanga ligi kuu kule, sasa hivi kapambane kuchukua kombe.
Sawa, sina nayo lakini ndo apambane kwa sababu ukiangalia tukirudi kwenye ligi kuu kule na pointi 6 niko juu pale. Sasa rafiki yangu da aniombee mabaya mimi labda niferi nifungwe, chelewa. Hapo ndo atatoboa, lakini kwa hivi bado. Na kizubari chukue, atalisikia tu kwa msimu huu bro.
Bwana, tumeona sasa dirisha la usajili linafunguliwa na wachezaji wanaendelea kwenda katika timu tofauti tofauti. Wananchi mlitega bomu, lakini bahati mbaya tumeona bomu limelipukia hapa hapa nyumbani. Mudathir Yahya anakwenda kutoa kwa wananchi. Unadhani Mudathir anakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga ambacho kimesheheni mastaa tofauti?
Yeah, of course ataongeza kwa sababu Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri, ushaelewa, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo ana ubora wake na kuna kitu anaenda kuongeza pale Yanga. Yeah, katika safu ya kiungo pale katika ataongeza, ni mchezaji mzuri. Ni furaha kwa kuja Mudathir Yahya pale Yanga. Tunashukuru si haba, alhamdulillah.
Wanasema kwamba ni mpango wa kuwafuta machozi kuhusiana na Fei.
Hiyo ni mbinu tu au unaweza kusema ndo benchi la ufundi limepanga na viongozi bwana wamemwona huyo hapa vizuri. Pe mchezaji mkubwa japokuwa kaondoka, lakini tutazoea tu. Mbona kuna wachezaji wakubwa waliocheza pale Yanga, wamecheza, wamefanya nini, lakini ndo wameondoka tena. Ya, ni kawaida kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji yoyote hata kama wewe ushaambia bwana leo hapo nalipo pesa kiasi, afu hapo ukaenda lazima utaenda kule kwenye kipato kikubwa. Ushaelewa? Haina shida, tunashukuru.
Wewe ni mwananchi lakini ni mkazi wa hapa Zanzibar.
So
Ni kipindi kirefu sana Kombe la Mapinduzi halijasalia hapa nyumbani, lakini unatamani kuona wananchi wakifanya vizuri. Na jana mwalimu alisema kwamba ni wakati sasa watu kuonyesha kwamba hata Zanzibar tunaweza kulibakisha kombe nyumbani. Jinsi ambavyo unaona michuano ambavyo imeanza, Simba ndo kama hivyo, safari imewadia. Wananchi wanaanza kutupa karata yao leo. Ungetamani kuona kombe hili likienda kwa wananchi ushangilie zaidi au libaki nyumbani ufurahi kabisa kuliona kama limebaki?
ninachotaka kusema kitu kimoja tu. Unajua Yanga kikosi kilichokuja Zanzibar, ushaelewa, ni wachezaji waliosajiliwa na Yanga. Na imani naamini watapambana, watapigania Yanga, ushaelewa, na watacheza kwa kujituma mno, kwa sababu wamepewa nafasi hiyo, fursa, tumieni hiyo.
Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi. Mimi naona tutatoboa, sina wasiwasi nyie. Siwazi sasa wala sina pressure.
Bana, ligi kule bara imesimama. Vita katika upande wa ufungaji wa magoli ni vita ya Moses Phiri na Fiston Mayele. Unawazungumziaje wa jamaa?
Jamaa kikubwa anaweza kusema wote wako vizuri. Ni washambuliaji wazuri, wachezaji wazuri, lakini naweza nikasema labda nafasi kubwa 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 nampa Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma na analijua goli. Wewe mwenyewe nafikiri unamjua yule jamaa. Ukimwacha kidogo tu jamaa kashadia. Kwa hiyo mimi namwombea dua Fiston Kalala Mayele achukue ufungaji bora.
Bana, hebu wape salamu wanao hapa michezani.
Ufungaji bora. Bwana, kwa salamu wanangu, mimi cha msingi nasema karibuni Zanzibar, tufurahie kombe la Mapinduzi. Kwa sababu wenzetu ndo washapenya, washaondoka, wamepigwa ndoige, wachezea ndoige.
Ndio
Nzuri tu kama Mandonga mwanangu. Sasa nafurahi leo mwananchi naingia ingia.
Simba. Simba.
Simba mwanangu, wale Simba wana mambo.
Wamepigwa peres peres.
Simba wana mambo. Peleso peleso mwanangu.
Bwana, umejipangaje kwenda uwanjani leo?
Leo niko fresh bwana.
Mashabiki mna tabia ya kukutana pamoja, mnakusanyana, mnachukua usafiri, mnaingia kwa pamoja uwanja wa Amani.
Ya, kwa sababu mpira ni furaha. Ushaelewa? Mpira ni starehe. Yaani sio kwamba labda unaenda mnakusanyika labda mfanye ugomvi. Mpira ni kuenjoy, kwa kurelax, fresh, sio
Sio hatutaki. Yaani mzuri inaonekana fresh. Uko poa?
Mwanangu sogea sana hapo ulipokaa.
Bwana nakuaje?
Bana fresh.
Kama kawa.
Nashukuru alhamdulillah.
Bwana, Mapinduzi Cup yanaendelea sasa hivi hapa visiwani Zanzibar, ikiwa ni kwenu kabisa na wewe ukiwa mshabiki wa Yanga, lakini jana timu ya Zanzibar hapa ishinda dhidi ya Simba, labda wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga, mchezo wa jana ulivyotazama, watani zako ya Simba una lipi la kuambia, na mchezo ulivyoona jana, wana ushindani gani hasa kwenye mashindano haya?
Unajua nikizungumzia katika timu Zanzibar, timu za Zanzibar na timu za bara, Offshore, kwa sababu timu za hapa zimejipanga. Mlandege kajipanga na Mlandege ni timu nzuri kwa hapa Zanzibar. Umeona? Kwa hiyo Simba wamekuja na plani yao ya kutaka matokeo, lakini na pia Mlandege wamekuja na plani yao. Ushaelewa? Kwa hiyo jana wameonyesha kiwango kizuri Mlandege na wamefanikiwa kutoka na matokeo. Ni vizuri kwao au ni furaha kwao kuwatoa Simba, maana Simba ni timu kubwa. Umeona? Na mimi kama mwananchi, na mimi vile vile nafurahi kwa sababu mimi ni mwananchi. Ushaelewa? Wenzangu washatangulia wanakata maji na mimi bado, na leo na shughuli.
Unadhani utatoboa mbele ya mnaocheza nao leo?
Ushaelewa?
Kigezo gani?
Unajua siku zote kujiamini. Haijalishi kama utatoboa au utoboi, lakini kama unaingia kazini umeingia kazini. Ushaelewa? Kwa hiyo tutapambana, mimi naamini inshallah tunaomba Mungu tutapambana, tutatoboa.
Tunaamini ushindi wa